Unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndio, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Magonjwa ya milipuko katika mkoa wa Dar es Salaam, mpaka sasa hatuna milipuko wa aina yoyote, si kipindupindu, si homa ya dengi, wala Ebola, wala mafua yanayosababishwa na corona. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza jamii iendelee kuzingatia kanuni za afya pamoja na kuchukua tahadhari kama ambavyo elimu imekuwa ikitolewa kuhusiana na kujikinga au kuzuia kupata maambukizi ya magonjwa haya ambayo nimeyataja. Kwa wananchi, katika kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha, basi tuchukue tahadhari za kutotiririsha maji machafu kwenda kwenye mitaro, lakini vile vile tufyeke nyasi, tuhakikishe kwamba hakuna madimbwi ambayo yanatuhamisha maji, lakini vile vile tutumie njia za kujizuia pale mtu anapokohoa, anapotapika, lakini hata kutoa taarifa pale ambapo unahisi kwamba mgonjwa huyu ana tatizo au maambukizi ya magonjwa ya mlipuko. Natoa rai kwa Watanzania wenzetu ambao wanafanya kazi kwenye maeneo ya ujenzi, maeneo ya viwanda na maeneo mengine, hotelini, kwenye migahawa ambako pengine kuna Watanzania wenzetu ambao wametoka China na wanafanya kazi kwenye hayo maeneo, au wa China au watu ambao wametokea maeneo ya China na nchi zinazozunguka China ambao zimekumbwa na ugonjwa huu. Basi wanapoona kwamba kuna mtu ambaye ana dalili za mafua, kukohoa, homa na ikatolewa taarifa kwamba alikuwa huko hivi karibuni, basi wasisite kutoa taarifa kwenye mamlaka husika za serikali za mitaa, vituo vya polisi au hospitalini kwamba kuna mtu ambaye ametoka China hivi karibuni, yuko kwenye labda kambi fulani ya ujenzi, yupo kwenye kiwanda fulani, yupo kwenye hoteli fulani, ambaye ana dalili hizo na ndani ya wiki mbili zilizopita ametoka maeneo hayo, basi watupe taarifa ili tuweze kufanyia kazi na kuweza kuliokoa taifa letu.